Bana mwanamichezo na mtazamaji wa Mpenja TV, mimi naitwa Latifa Anafi, niko hapa na Wilvin Train nyuma ya kamera, anahakikisha nakuletea picha zilizokuwa na ubora kweli kweli. Mapema kabisa siku ya leo nimepita maeneo fulani hivi ya Tabata, wanapaita njia panda sehemu fulani, jina limetoka kidogo. Wakati napita pita huko bana, nikakutana na shabiki wa Young Africans anaitwa Mr Mwanya, na muda mrefu sijazungumza naye. Nikasema hapana, lazima nisimame hapa niweke kituo kwa ajili ya kwenda kuzungumza na Mr Mwanya. Mimi naitwa Latifa, nilivyokuambia kama hapo awali, niko na Wilvin Train, lakini nina habari njema kutoka kwa Silent Ocean, Simba wa Bahari anasafirisha mizigo kutoka China, Marekani, Dubai pamoja na Uturuki. Ndani ya siku chache mzigo wako unakuwa umefika salama. Lakini pia ninazo habari nzuri kutoka kwa K4S Security. Hawa bana ni mabingwa kweli kweli wa ulinzi hapa Tanzania. Yaani usinione mimi niko sehemu labda natembea najiamini sana na ulinzi wa K4S. Twende nikazungumze na Mr Mwanya, mmoja wa mashabiki ambao wanakuaga na maneno mengi kweli kweli. Huku nikiwa naenda nikwambie tena habari njema za Silent Ocean, Simba wa Bahari. Silent Ocean anasafirisha mizigo kutoka China, Marekani, Dubai pamoja na Uturuki. Mr Mwanya we.
Jamani, hadi huku na leo na mamaiki.
Lazima nije kwa sababu mimi napita zangu nikasema si Mr Mwanya yule. Muda mrefu sijazungumza naye.
Ungesubiri nimalize kula, ungesubiri nimalize kula.
Unaweza
Mambo ya kujibrand. Sasa hapa Watanzania wanaona huyu jamaa anakula chips.
kwa brand inashuka. Hii chips shilingi ngapi?
Chips kavu ni 10,000, chips mayai ni 10,000. Hii kuku hii ni robo 16,000, jumla 26,000 tu.
26,000. Na huo ni mlo mmoja wa Mr Mwanya.
Huu ni mlo mmoja tu wa kawaida yani. Poza poza njaa eh.
No, yani kwa siku Mr Mwanya anakula shilingi ngapi?
Kwa siku ninakula 100,000, kila siku 100,000.
Kila siku 100,000, ambapo kwa wiki
Asubuhi ni 30,000, mchana ni 26,000, jioni ni 44,000, jumla 100,000.
kwa wiki hapo anapata shilingi ngapi?
Kwa wiki inakuwa 700,000.
Kwa mwezi?
Kwa mwezi inakuwa 2,800,000.
Wow, uko vizuri. Hayo mahesabu unavyonipigia ni kwamba Mr Mwanya uko vizuri.
Sasa ni ukweli.
Mr Mwanya kwa mwezi anakula shilingi ngapi waambie?
200,000 na 2,800,000 kwa mwezi. Kwa mwaka inakuwa milioni kama 26.4.
We. Na hii jezi unavaa pia na jezi za Mwananchi.
Hii ndio timu ambayo naipenda muda wote, zipo nyingi lakini napenda sana rangi hii. Kwa hiyo unaweza ukaniona kama anashindia jezi lakini zipo nyingi sana. Napenda sana.
Aurudi.
Sirudii jezi, sirudii. Sirudii. Zipo nyingi sana. Yaani mwaka una siku 365, mimi jezi na jezi 300.
300.
Hizo siku 60 na kwa navaa makampuni na wafanyabiashara ambao nawatangazia biashara zao.
Ala. Mr Mwanya uko vizuri bwana. Mr Mwanya kwa mwezi ana mpunga fulani hivi mzito sana ambao anakula, lakini pia hii jezi usiona anairudia rudia. Ana jezi 300 za Young Africans. Hizo siku nyingine hizo anavaa jezi za makampuni mengine. Mr Mwanya, mnakwenda kukutana na Ihefu ambao waliwaburuza pale Ubaruku Mbarali kwa jumla ya magoli 2-1. Una lipi la kusema?
Katika timu ambazo zimejichanganya ni Ihefu. Kitendo cha sisi kutufunga kwanza kilitufedhesha, ijapokuwa uwezo hawana na hatuelewi mpaka leo walitufungaje fungaje. Kwa hiyo naweza nikasema huu ndo wakati wetu sahihi sana kufanya kisasi na kurekebisha mahali ambako pale sisi tulikosea. Na ahidi mbele ya Mpenja TV, Ihefu, Ihefu naomba unisikilize. Nimekukosa Ihefu goli 7. Hautapata goli lolote. Yaani nimekukosa sana ni goli 7. Naongea haya nikiwa na maanisha, nikiwa najiamini, nikiwa nina uthubutu. Nimekukosa Ihefu goli ni 7.
Unaungana na meneja wa kitengo cha habari na mawasiliano kwamba goli la kwanza mtashangilia, la pili hamtashangilia, la tatu mpaka yafike 5 ndio mnaanza kushangilia.
Kuanzia magoli 5 tutaanza kushangilia. Ihefu ana tofauti na huyu. Huyu kaisha, yani huyu kaisha.
Kuku
Mimi ni Yanga, huyu ni Ihefu. Kaisha, kajichanganya.
umemmaliza.
Nammaliza.
Yaani umekula kote, umebakia kipapatio sasa.
Kwa sababu unbeaten yetu iliingia dosari na yeye. Na yeye aliona ni faraja mno kutuharibia unbeaten yetu. Na nimefuatilia conversation yao kuelekea huu mchezo dhidi yetu, wanasema ni kwamba wamejipanga kutuonesha maajabu. Sasa ni mtu ambaye alibahatisha alafu anajitem kama na yeye ni mshindani, anajitem kama na yeye ni bingwa, anajitem kama na yeye ni mtani wetu.
Sasa ili kukomesha tabia za Ihefu na ambao wote ambao wanataka kumuiga Ihefu, basi ni kukomesha na kutokomeza. Hatuwezi tukatokomeza kwa bao 1 2 3. Kukomesha na kutokomeza ni kuanzia bao 7.
7.
Ndicho hicho kinachoenda kumtokea.
Na uhakika 100% kwamba Ihefu apate matokeo.
Asilimia sio 100, 100% ni Tanzania tu, lakini asilimia zinafika hadi 1000.
Kwa hiyo mna uhakika 1000% kupata matokeo mbele ya Ihefu.
Tunamfunga goli nyingi sana. Nyingi.
Pale Ihefu pale kuna vyuma pale, kuna Chirwa, kuna Shishimbi, Papi Kabamba, kuna wachezaji wengi pale ambao ni hatari.
Mechi inatazamwa kuwa ngumu kutokana na mechi iliyopita. Kwa sababu mechi iliyopita matokeo ambayo yalikuwa ni mazuri ilikuwa ni upande wa Ihefu. Kwa hiyo mechi inatazamwa kama ni mechi nzuri, kama mechi ngumu, watu wakirejelea mechi iliyopita. Lakini nataka niwaambie tu mechi ilibahatishwa ile iliyopita. Kwa hiyo watu wasirejelee kule, waangalie uhalisia. Uhalisia ni kwamba Yanga anaenda kupata matokeo makubwa zaidi ya yale ambayo tumekuwa tukiyapata.
Sawa. Bana, nikiwa naendelea kuzungumza hapa na Mr. Mwanya, mimi nataka nikwambie habari njema kutoka kwa Johnson Trader. Wanauza vifaa bora kweli kweli vya ujenzi, wanapatikana pale Buguruni Chama, mkabala kabisa na kile kituo cha Buguruni Chama. Vifaa ambavyo wanauza ni nondo, bati, mbao pamoja na tiles. Kama una pesa kamili unaweza kuwekeza kidogo kidogo, unapotimiza hiyo pesa unachukua mzigo wako unakwenda kuendelea na ujenzi. Lakini pia nazo habari njema za Njoo Kariakoo 2020, wanauza viatu vya aina zote bila kusahau nguo za kiume. Wanapatikana pale Kariakoo Msimbazi Polisi, ulizia msikiti ule wa kwa Idrisa. Bana Mr. Mwanya, zimebaki siku chache kwenda kufunga kwa dirisha dogo la usajili. Mpaka sasa hivi klabu yako imemsajili Mudathiri Yahya Abbas peke yake. Watu wanasema kwamba ni kama vile bado Young Africans na yumba yumba kwenye kusajili, kama wanaeleweka kama hawaeleweki.
Mpinzani Kolo amekuwa na kawaida moja. Mtu ambaye sisi tunamnyatia akizipata taarifa zake anakuja anatibua. Kwa staili ambayo sisi tumeamua tuitumie ni kwamba Kolo haelewi, wewe mtangazaji uelewi, uongozi uelewi, nchi haielewi, lakini mwisho wa siku tu shwa unasikia mtu kasajiliwa. Kwa hiyo kuna majina makubwa kimya kimya.
Yaani kwamba kimya kimya.
Kuna majina makubwa ambayo tayari tunakamilisha usajili wao. Sijui umeelewa. Kwa mfano kama mtu kama Miquissone tayari. Sijui umeelewa. Mtu
Miquissone yule Luis Jose Miquissone mnamtaka aje
kama Feitoto. Feitoto anacheza timu gani?
Yanga?
Anacheza Yanga. Lakini si ana Azam sijui nini nini. Tuna yani na Feitoto na yani yupo kwetu lakini bado tunamnyatia.
Yaani kwamba yuko Yanga lakini
Lakini bado tunataka tumsajili hivyo hivyo. Umepata. Kwa hiyo kuna majina makubwa mno ambayo tupo tayari kukamilisha dili za sajili zao. Na ukiona mtu anasajili sana manake ana udhaifu mkubwa. Tuna mapungufu sehemu chache sana. Kwa hiyo ni sehemu chache pia sisi kama The Young African tunaziboresha. Kwa hiyo lisikuwie kabisa ugumu wala lisikutie shaka kuhusiana na swala la usajili. Tuko vizuri.
mko vizuri na wananchi wenyewe wala hamna shaka, mnajua kuna vyuma vinakuja.
Yeah. Hatuna shaka kabisa, ni hatuna shaka.
Zimebaki mechi zaidi duru la pili tayari zimeshaanza kuchezeka na Young Africans wana uongozi wa alama 6 tofauti na Simba Sports Club. Unadhani Young Africans ina nafasi ya kuendelea kutetea ubingwa wake kama walivyotoa kwa msimu uliopita?
We naye jamani. Hata uone aibu kuuliza hiyo swali. Kuchukua ubingwa ni swala ambalo lipo tu, linajulikana na linatambulika yeye kwa Young African, na sio tu msimu huu, misimu mingine 10 mbeleni, kutokana na uwekezaji mkubwa ambao umefanyika kuanzia lifestyle, kuanzia mfumo wa uchezaji, kuanzia mfumo wa uongozi, mfumo wa ulipaji, kila kitu kipo sawa.
Kwa Yanga.
Kwa hiyo sio msimu huu tu. Kwenye swala la ligi kuu NBC ni swala la misimu 10 endelevu. Yanga ina uhakika. Na naomba pia niboreshe hapo kwamba kuhusiana na swala la mpinzani wa Young African sio Simba tena. Makolo, naombeni mnisikilize. Nyinyi sio wapinzani wetu. Makolo mnisikilize, Simba Sports Club. Nyinyi sio wapinzani wetu, sio watani wetu. Tumeshatoa hilo swala. Sasa hizi mtani wetu ni Azam. Kwa sababu nyinyi kila tukikutana tunawashona. Kila tukikutana tunawakamia. Hamna upinzani kucheza mpira, hamjui, mpo mpo tu mnazura zura mjini. Sasa hizi mpinzani wetu ambaye kidogo anatutiatia ashiki ashiki ni Azam. Hapo naomba naona nafikiri nimeeleweka.
Kwamba Simba hayupo tena kwenye utani wenu wala upinzani.
Sio mtani wetu, sio mtani wetu. Hiyo ni miaka ya uhuru enzi hizo. Lakini kwa nyakati hizi ni Azam. Simba ataniane huko na Mtibwa na Mungo, Kagera Sugar, sijui nini nini Sugar huko.
Wenzenu wameenda kuweka kambi Dubai.
Dubai kule hakuchezeki mpira, Dubai kule ni kuogelea na kuzurura zurura tu na ushamba wa jiji. Kambi zinawekwa sehemu ngumu ngumu. Sijui umenipata? Sasa Dubai, umewahi kusikia wapi Dubai kuna kiwanja cha mpira watu wanacheza mpira? Hamna. Dubai kule ni luxuries. Unaenda kuangalia majengo, unaenda kuangalia vituo vya starehe.
Sawa. Mimi nataka nikwambie tena habari nyingine kutoka kwa Vunja Bei. Wanauza na kusambaza jezi za Simba pamoja na Singida Big Stars. Maduka yao yako pale Sinza, lakini pia ninazo habari njema za Chimwene Safari. Wanafanya safari zake Dar Mbeya kila siku. Ofisi zao ziko Mabibo pamoja na Mbezi Mwisho. Mabasi ni mapya na ya kisasa, unaweza ukasema ndege fulani hivi ardhini kwa namna ambavyo yanafanya safari zake. Mr. Mwanya, leo umeongea lakini hujatilia msisitizo kwamba sisi tunakwenda kushinda goli 7 mbele ya Ihefu. Yaani kuna ile staili yako ile ya kusitilia msisitizo.
Yani nisikilize vizuri. Hapa Ihefu kama Ihefu wana mashabiki wao, lakini asilimia karibia 80 ya mashabiki wote ambao wanapingana na Young African ni Makolo, ndio wataenda kuishabikia Ihefu, na wanategemea kabisa kwamba Ihefu watapunguza gap la pointi baina ya Makolo na kwetu sisi. Mashabiki wa Ihefu, mashabiki wa Makolo na wajumuisha, kwa sababu hii sio siri tena. Tunaenda kuwashona, tunaenda kuwakamia kisawasawa.
Leo uli.
Nini?
Leo uli.
Nilie nini? Hao wamejichanganya, mimi nakwambia wamejichanganya.
Wameingia.
Ni nadra sana kumuona mtu mwenye macho makubwa azungumze kitu cha uongo. Mtu mwenye macho makubwa anaiona kesho yake. Anaiona, anaona nje ya box. Sijui unanielewa vizuri. Kwa hiyo ninachokiongea, utanitafuta, namba yangu na utanipiga.
Ina kwamba umeshachungulia umeona kwamba Young Africans 7 bila.
Ushaona kuna 7 kule. Mbona nilikwambia wakati ule kuna 3 kule za Azam ukazikuta. Nikakwambia wakati ule hii mechi ya Simba kuna mechi ngumu tuna kamoja akapiga Aziz Ki, uliona. Sasa kwa nini unibishie na kwenye hili swala?
Kubishi. Uzungumza na mashabiki wenzio wa Young Africans kuelekea mchezo huo kabla sijamaliza.
Mashabiki wa Young African, naomba tuisupport Yanga kwa kununua jezi. Mnakuja kule uwanjani mnavaa jezi za Brazil, mnavaa manguo manguo kwa sababu tu ni ya njano au ya kijani, mnasema eti ni Young African. Kama unaipenda kweli Young African, support kwa kununua jezi. Jezi zipo GSM. Jezi zetu sisi hazipo huko kwenye maduka ya naniliu ya ajabu ajabu. Zipo GSM Mall, zipo naniliu. Nunueni jezi za Yanga, tuje mle ndani tumevaa wote jezi za Yanga, nyeusi kwa kijani na njano.
Alafu jezi nyeusi si ndio wanasema za ushindi kwa Yanga?
Jezi nyeusi zile kidogo zina naniliu, zina kismati.
Zina baraka. Kwa hiyo tukimaliza hapa na mimi naenda kupata sahani yangu kama hii ya kuku na Wilvin pale.
Hamna shida, hamna shida. 26,000 sahani moja.
Na Wilvin pale. Kwa hiyo jumla inakuwa ngapi hapo?
52,000. Hamna shida.
Uko vizuri. Maana wana michezo, mimi hapa namaliza mahojiano, Mr. Mwanya anaenda kusababisha sahani ya chips yai kuku ya 26,000 pamoja na Wilvin Train. Nilikuwa nikipiga story hapa kuelekea mechi dhidi ya Ihefu, mchezo ambao utaenda kuchezeka siku ya Jumatatu katika uwanja ule wa Benjamin Mkapa majira ya saa 12:30 za jioni. Mimi ni Mpenja TV na mara zote tumekuwa tukizungumza michezo. Mimi ni Latifa, nitashabiki machachari. Lakini kabla sikuaga nikwambie habari njema za Silent Ocean, Simba wa bahari anasafirisha mizigo kutoka China, Marekani, Dubai na Uturuki. Mpaka wakati mwingine tena, wana michezo.
Blaza, nikwambia ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona, tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, Viongozi wa michezo hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.